Halo, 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 na kusalimu katika jina la Yesu. Ninapenda kukaribisha tena katika kujifunza piano. Nadhani sio mgeni, ama kama ni mgeni basi karibu katika channel hii yangu, na tutaenda kujifunza vizuri kabisa kwa utaratibu mkubwa na upendo wa Kristo. Ningependa kukufahamisha ya kwamba channel yangu hii inatoa mafunzo ya kinanda kwa namna tofauti tofauti. Ninafundisha wale wanaojua lakini wana shida sehemu fulani fulani. Ninafundisha wale ambao wanaanza. Kwa hivyo nimebezi sana kwa wale ambao hawajui au wale ambao wanaanza, ili tuweze kutembea pamoja na kufika pale ambapo wengi wamefika. Basi nikuombe kwa chukua dakika mbili kwa muda huu ambao nitakuwa nao, tafadhali like, share, comment video yangu hii na zinginezo hizo utakazoziona ili tuweze kwenda pamoja. Ningependa kukuambia kwamba unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kwa kupitia namba yangu ya WhatsApp inayoonekana kwenye skrini yako muda huu, ili niweze kukusaidia pale ambapo utahitaji msaada wangu. Bila kupoteza wakati, ninapenda nikufundishe wimbo wa tenzi Mwamba Wenye Imara kwa njia tofauti tofauti. Nitakufundisha leo vizuri kabisa kwa upande wa kusolo. Kwa mfano, ni rahisi kabisa na unaweza kujua kwa muda mchache huu ambao utaniazima masikio yako na ufahamu wako niweze kukufundisha vizuri. Wimbo wetu unaanza kama nilivyotangulia kuambia, tunapiga kwenye F sharp na wimbo unaanza kabisa kwenye mzunguko wa kwanza kabisa, mzunguko unaopatia namba moja. Namba moja, unatoka kwenye namba moja unaenda kwenye namba moja ya high octave. Ukitoka kwenye namba moja ya high octave unarudi kwenye namba tano, alafu unarudi tena kwenye namba moja. Ni rahisi sana na ninaomba tuweze kwenda pamoja. Angalia ninavyopiga, nitaenda taratibu kabisa ili uweze kunielewa na tuweze kwenda pamoja. Mwamba wenye imara, tajificha maji hayo na damu yaliyotoka humo, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia zitimizi sheria ni mnyo hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Ni wimbo mrahisi kabisa, ni mrahisi kabisa, ni mrahisi kabisa kabisa. Ninapiga hivyo taratibu ili uweze kunielewa, na wewe ambao ni unapenda kujifunza au ni mgeni, au ndio umeanza kupenda kujifunza kinanda, uweze kunielewa vizuri vizuri kabisa. Nimesema katika kusolo naanza kupiga D flat. Nadhani mpaka hapo umenipata. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo. Alafu unarudi tena, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Mungu akubariki sana, akubariki sana na endelee kukuinua katika kujifunza kinanda. Amen.